Ni shabiki wangu wa miaka mingi sana tangu nafikiri mwaka 2016, na akisikia nimeenda mahali popote hapa Nairobi huwa hakosi kufika.
Hamukuenda Sunday school, si ndio? Mlienda wapi? Niliona wakikimbia, wewe na nani na huyu.
God bless you na nyinyi wote ambao mko hapa, ambao wangapi wamewahi kusikiliza stesheni ya baba na mama?
Pia huyu uliingia na huyu.
Okay, wangapi wamewahi kunisikiliza?
Nyinyi hawa watu watatu.
Jipigie makofi. Asante.
Tafadhali hapa.
Muda umesonga sana, kwa ufupi sana nataka tuangalie neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza.
Kuja pande hii. Kuja huku. Kuja huku.
Second Kings chapter 1 from verse 1.
Bwana asifiwe.
Tutasoma mistari kadhaa na hiyo chapter haina mistari mingi sana.
Mniangalie vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe uliingia kwa wewe uliingia.
So ambie mwenzako usilale, tutamaliza saa hii.
Uliingia ama kuanguliwa kukuja ndani?
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi kutoka Second Kings chapter 1 from verse 1 kwenda mbele.
Kabisa wewe kuja. Hawa watu watatu hawa.
Biblia inasema hivi kwa Kiswahili, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakaasi Israeli.
Huyu, huyu na huyu. Watakufunza Sunday school. Jumapili ijayo.
Mstari wa pili, sijui nani ya Biblia ya Kiswahili anisaidie kama naweza kuisoma moja kwa moja ama kama Reverend anaweza kunisaidia kuisoma Biblia ya Kiswahili ili kwamba tuweze kusonga kwa haraka sana.
Kama unajua hutaenda Sunday school, kuja kanisani. Amen. Umesikia?
Wafalme wa Pili mlango wa kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza.
Ukijua hutaingia Sunday school, usikuje kwa kanisa,
Thank you.
ukae
Neno la Mungu linasema ya kwamba ikawa baada ya kufa kwake mfalme Ahabu,
Umesikia nyinyi? Mkianza ukora hata mtafukuza kukora.
Moabi wakaasi Israeli, na Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua,
Ukora Amen. Umesikia?
akatuma wajumbe akawaambia, eneni mkaulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu.
Umesikia? Umesikia? Hata nashangaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende
Tunataka kujifunza, tukitoka kwa nyumba ya mchungaji, rumu yenu ndio hiyo. Mumesikia? Rumu yenu ni hiyo, mnapanga vitu zenu vizuri, mnakaa hapo juu.
ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria. Akawaambia, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu
Mungu wa Ekroni.
mungu wa Ekroni?
Shikilia tu pale mchungaji, asante.
Asante.
Asante. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako. We pray that may your word bring light. The Bible says the entrance of your word brings light. Lord, let this word bring light into our lives this afternoon. In Jesus' name we pray. Bwana Yesu asifiwe. Saidia microphone yako, Reverend.
1 2.
Thank you. Nataka tuhudumu neno la Mungu kwa ufupi sana. In the book of First Kings, ama Second Kings chapter 2 ambapo tumesoma maandiko kadha wa kadha pale, na ujumbe ambao nataka nikupatie mchana wa leo ni kwamba Mungu anaghadhabishwa wakati ambapo tunakosa kumtumainia kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mwisho wa ibada hii ujifunze kumtumainia Mungu kikamilifu. Nimekuja kujenga, sijakuja hata kuhubiri. I've come to encourage you.
Salimia watu zako, waambie mzuri.
God is never happy when we don't trust him fully. Unajua sisi ni watu wa Mungu.
Mungu atulete Jumapili, Jumamosi, tukipanga tupangilie
Biblia inasema kwamba sisi ni kondoo wa malisho yake. The people of God, watu wa Mungu, kondoo wa malisho yake. Na kwa hivyo tukiwa watu wa Mungu, kuna kitu ambacho Mungu anatumainia kutoka kwetu na pia anatarajia kutoka kwetu.
Salimia watu.
Na jambo la kwanza ambacho Mungu anataka kutoka kwa watoto wake ni kwamba tuwe na imani katika Mungu wetu.
Kama ukifika mahali kijana, wako.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mzazi yeyote ambaye ako na mtoto, kila wakati wewe kama mzazi unajizatiti, unataka kwamba mtoto wako awe na imani kwako. Imani namna gani? Kwamba mimi kama baba, mimi kama mama, I can provide. Huyu mtoto akiwa na shida nitamshughulikia. Huyu mtoto akiwa mgonjwa nitashughulika, atafika hospitali. Huyu mtoto akitaka kusoma nitashughulikia mahitaji yake ya shule. Haya ndio matamanio ya kila mzazi katika haya maisha. Hakuna mzazi ambaye huwa anatamani kupungukiwa, na hakuna kitu ambacho huwa kinaumiza mzazi. Kwa mfano, wakati ambapo mzazi hawezi kumshughulikia mtoto wake, kwamba mtoto amekuja nyumbani kwa mzazi ambaye anajua this is my hope, hili ndilo tumaini langu, lakini akifika pale anakosa chakula, ametumwa hakuna school fees, ametumwa na hawezi kupata msaada. Kitu hicho huwa kinaumiza mzazi yoyote, na ni ombi langu ya kwamba kama wewe ni mzazi, Mungu akusaidie kwamba ukaweze kukutana na mahitaji ya watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo vivyo hivyo Mungu anatarajia kwamba sisi tutaweka tumaini letu kwake. Hebu tafakari kwa dakika moja kwamba uko na mtoto ambaye pia wewe ni mzazi, uko na kila kitu ambacho unaweza kupatia mtoto, lakini huyu mtoto badala ya kuja kukutumainia wewe ama kuja kukuitisha msaada, huyu mtoto anaenda kwa wazazi wengine.
Huyu mtoto anaenda kwa jirani, huyu mtoto anaenda kwa mwalimu, huyu mtoto anaenda kwa anti, na ili hali mzazi anajua vizuri I can provide. Mzazi anajua vizuri mahitaji ya huyu mtoto mimi naweza kuyashughulikia. Huyu mzazi hatakuwa na budi ila kukasirika, moyo wake utahisi.